Video hii imeletwa kwenu na Zanzibar Cambridge Academy, skuli bora kwa kijana wako. Tunajifunza na kufurahi pamoja.
We Makame, mimi naona hunipendi hasa.
Na
Tena hunipendi hata kidogo.
jamani baby, nini tena?
Nini tena eh? Sie kutwa tu mitoni, utasema tu bulibuli.
Umeshaanza tena baby. Jamani, si ndo tuko na kulinda wewe baby, unajua msitu hapa una majambazi wengi, wakabaji wingi, lakini nakuleta huku baby unafua kwa amani eh. Hapo juu.
Wewe nishawishi vibaya maana sina tangu za kufua, basi nachukua midude hii miwili naja nayo bondeni.
Baby, hayo ndo mapenzi eh, hayo ndo mapenzi mubashara.
Sikiliza nikwambie. Mimi nataka unioe.
Eh?
Nataka unioe na kila siku hikwambia hivyo anambia nikusubiri, nishachoka kusubiri.
Sasa sikiliza, wewe hujui kama mimi ndo Mwarabu apiki hapa eh? Mimi natafuta nasubiri na waza nafikiria kwamba harusi yetu ije iwe kubwa eh? Wewe kitu gani kinakupa wasiwasi mpaka sasa hivi? Wewe ni wangu tu eh? Mimi singekesha mtoni kama hivi, kama Wahindi bwana. Mambo gani haya?
Kwa hiyo wewe hunipendi eh?
Sikiliza. Mimi kwanza kitu ambacho kinachonifanya mimi nisioe wewe ukijui. Yaani mimi mjomba wangu hataki kabisa swala la kuoa kwa sababu yeye anasema mpaka atimize wake wanne. Na tuseme ndo hujasikia?
Wasemaje?
Nimekwambia mjomba wangu mimi kaniambia nisioe mpaka yeye atimize wake wanne. Na nina uhakika nikija nikimwambia sasa hivi na mchumba nataka nimuoe, basi wewe ndo utakuwa mke wa nne. Mjomba wangu mjui wewe.
Basi sikiliza nikwambie.
Ehe.
Mie akija mtu yoyote atanioa.
Akuoa subutu.
Nimesha kwambia.
Umepaona hapa? Naenda kuvuta kasi huko na kuja kujitupa hapa.
Hawe si ndo kazi hiyo. Jitupe ta hunikeri mie.
Kumbe hunipendi eh? Sasa sikiliza kitu kimoja. Mimi nimepata wazo. Yaani wazo nililopata mimi nikimfuata sasa mjomba wangu nikimwambia nataka nioe, kusema kweli hanikubali. Sasa wewe, hebu tufanye kitu kimoja. Tufanye kama vile wewe ni mjamzito tayari, una ujauzito wangu, una mimba yangu. Mimi Mwarabu wa piki. Alafu tukishaenda kwa mjomba pale na kwa rahisi mimi kukuoa wewe. Kwa sababu kashaoa sana, atakuozesha anajua.
Ah, mimi hivyo naogopa.
Sasa unaanza tena. Basi tusioane mpaka huu mto ukauke. Ndio unavyotaka wewe. Ndio hivyo. Hebu kubali.
Mimi nakupenda sana. Lakini ile jambo mimi naliona zito.
Ndio usilione nzito, lifanye jepesi. Swala la kuoa jepesi sana. Lakini hapo kwa mjomba wangu umegonga mwamba.
Ati waringawe mifupa waringawe, waringawe mifupa waringawe, watembea udama udama na tumboni hamuna mtoto, napita Mwajuma ya nguo ye ishangia moto. Leo watembea udama udama na tumboni hamuna mtoto, napita Mwajuma ya nguo ye ishangia moto. Ajabu ya njiwa, ajabu ya njiwa, ajabu ya njiwa, ajabu ya njiwa, mtama kupewa maji kutiliwa, kalivunja susu kawacha behewa. Makame weye usilie, mtu nzima hali ovyo ovyo. Hata ukimuona mtu nzima yualia, basi ujue kuna jambo.
Mjomba wewe hujui tu.
Sijui ni
Mjomba hapo unamwona hapo, mimi alikuwa mpenzi wangu. Sasa tukakaa mimi kwa bahati mbaya nikampa mimba.
Makame, hizo bati kama wewe waziona ni mbaya, basi wenzio waezekea. Kama waziona ni mbaya, wenzio waezekea. Kwa hiyo wataka tufanyeje?
Mjomba, mimi nilikuwa mimi hapa sitaki nende polisi, mimi nataka uende kwa uzungumze na wazee wake nimuoe. Tuishi mke na mume.
Basi sawa, nitakubali, taenda kuzungumza na wazeewe, tutatoa kifunga lango, tutayamaliza.
Ndio. Basi haya mjomba.
Ehe, haya sawa. Basi ngoja niingie ndani tupate tutoke.
Mjomba inafanya haraka.
Haya njomba.
Mjomba.
Haya twenzetu ni.
Haya.
Haya ongozani njia. Ehe, twenzetu ni.
Baba, wewe mjomba taki.
Mjinga we. Kula waje ukila kwangu. Washiba usiku kila ukinijambia. Halafu asema nataka nke, waweza oa we. Na kesho.
Ushacheka. Kilichobaki sasa subscribe. Subscribe. Tuseme hujaiona je nikupige kiatu cha uso? Tuseme na hiyo like hapo hujaiona. Upesi upesi. Subscribe upesi.